Can you have normal arguments na msee mwenye si polisi? Anakuambia nini?
Nadhani kila relationship watu wana argue. Hii upolisi hauileti kwa relationship. Ukifika pale kwa relationship, mi ni demu, ni chali. Finito.
Oh really?
Yes.
Haikuangi ati option ni either ulale ndani ama ulale ndani.
Si ati sasa let me ask you. Unajua una date dem au date kazi yenye anafanya.
Men do not open up to each other, and people think that's okay, keep it in. No, people are dying. People are suffering a range of mental health issues because they cannot talk to each other. Wanaume huumia peke yao. And I tell you this because nimekaa njaa kwa nyumba peke yangu, nakaa unakula nyanya na kitunguu na unalala because huwezi kuulizia mtu akusaidie because you feel like you're
Ai, na vile dread utaka nutrition.
Ni hivyo. So nilikuwa naambia msee, a lot of what I refer to as toxic masculinity, unfortunately, is that. Because mtu anajifungia definition ya one kuwa mwanaume, but a lot of his whole definition of being a man is subjugating a woman. You've talked for minutes about how to make a woman lesser than you are, how to make her feel lesser than you are, how to lord over.
No.
That cannot be a definition of your life. And that's the reason why in many situations, men know they can get away with assaulting women, right? They do. Men do it all the time because they can get away with it because attitudes like these. This is exactly how it goes to. Because she does something you don't disagree with, what do you do? People say put her in line, which is rubbish. And discipline.
Discipline her, apparently.
You are adults. A lot of these definitions about kuwa mwanaume, people laugh at it, right?
Okay.
But it affects men also. Wanaume wengi hapa hivi ongeangi, lakini watu kufa peke yao.
Aya.
Maisha ikiwa hivyo.
Ulikuwa na so much to disagree with before we get to Dr.
I was almost screaming.
Eric Ten. Okay.
First of all,
He can make you scream without... Wait, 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 wait. Nah, nah, nah. Shh, shh, shh. One of your latest stories zenye zinakam kwako ni ulikuwa unataka kuget kukua Akothee kuwe mother in law wako. Ati ulikuwa umerequest unataka mtoi wake. First of all, unaweza clarify hiyo story before tuanze show.
Mto oh, Ru baby.
Oh, kumbe hata unajua ni mgani.
Ah, no, ni venye nilifanya blunder, nikachat naye kwa comments, kumbe zinaonekana na kila mtu.
Mlikuwa mna chat nini kwa comments? Vitu suggestive.
Hivyo tu hiyo
Sasa hizo ni gani? Nani chat hivyo kwa comments?
Ukiambiwa unajibu ha. Kumbe majamaa wameteka microphone, wale wasee wa kukimbiza huko mtandao.
Ehe. Alafu wakaenda.
Nikajipata huko ra.
Ehe.
But ilibidi Akothee ni summon kwake huko Kisumu.
Alikuita.
Alini summon vibaya sana. Lakini
Na si hapo ndiye amekuleta karibu na mtego.
hakuni summon kwa ubaya. Maybe kusummon inamaanishanga niko ubaya.
Kusummon technically inamaanishanga, inaweza maanisha.
Alikuwa anataka kuniuliza tu kama niko serious. Ndio anipatie msomo sawa sawa.
So ulisema haukuwa serious.
Usionange Akothee hapo anafanya fanya hivi, ana spread news ati unadhani ati mtoto wake unaweza mguza.
Na tusiongee vibaya, tusiongee vibaya, tusiongee vibaya, tucheze chini.
Siongei vibaya, huwezi guza mtoto wako leo ovyo ovyo. Wewe sasa chali ya rudi nani?
Si ni wewe as far as I'm concerned. Like the country seems divided now.
Yes.
And no one seems to have the answers. We have you as the NASA team was versus, it was NASA versus the government. Now it seems to be Jubilee versus Jubilee.
Yes.
How does that make you feel now that, time, as in it's your turn, your tear gas imeisha? Do we see more tear gas coming from in-house?
I think the tear gas is from people who are not used to people working together.
Yes.
Hata ukiangalia from the days, the biblical times, when Nehemiah was rebuilding the broken walls, there were three people called Sanballat the Horonite, Tobiah the Hittite, and somebody the Arab.
Okay. Yes. Yes.
There were guys who were just... When Nehemiah was building the wall, when Nehemiah was building...
Yes.
Niliwaambia ni Akothee. When Nehemiah was building the wall, they just said, this one, even a cat will come and kick.
Yes.
I don't know if they meant that black cat. Will just come and click. They cannot believe that people can work together. Yeah, but sometimes even the book of Ecclesiastes says there's a time for everything. There was a time for me to abuse.
Yes.
There was a time for me to abuse.
And the time for me to hug. This is the time for handshake and to hug. So the ones who are all panicky, wajue kwa book ya Ecclesiastes, it is the time. I don't know if it is the one that is called Kumbukumbu la Torati. But this is the time to hug and to handshake.
Do you know the Bible to that much detail, ama hizi ni zile tu zinaendanishana na dhambi zenye unajua?
Unajuanga siku hizi.
Tao 10 ya makucha.
Kucha kucha. Si 10, haijafika 10. Lakini kuna madem, kuna dem saizi tukiongea hapa hivi Odiero.
Odiero.
Anahanda msee anasema, "Baby, I need 15,000 for my nails." Na msee ataituma.
Ni lazima. Hiyo lazima.
Swala nyeti.
Odiero, wewe do mob sana umai spend kwa dem ni ngapi?
Na usidanganye hapa hivi, usidanganye.
Do mingi.
You don't lie. Msee wa Churchill.
430. By the way, unajua sisi watu wa mjengo si upiga hesabu. Juu hiyo pesa ni kidogo. Huwezi peleka dem sijui wapi kuku pale. Sometimes hata watu, kuna wanaume wanatembeanga hapa tao, unadhani wako busy, wako busy, kumbe watu wanaepa harufu ya kuku. Sasa
Oh my God!
sasa
Usende, usende.
Unajua nikisema ukam tuongelee story ya msoto, sikuwa najua wewe uko umeiona huko, umeiona hiyo extreme.
mimi nimeiona sana kabisa kabisa.
Na sasa ulikuwa unasema wase wa mjengo nyi upiga hesabu.
Mimi upige hesabu, hata dem akitaka umlete town, hesabu rahisi, muende pale Uhuru Park, unampeleka VIP, unamwambia babe, hapa ndio rais anasimamanga, kaa hapa.
Yes.
Bei rahisi na ulipi chochote. Ukitoka pale unaenda pale Odeon, kuna mahali watu kula chips mkisimama 50 bob. Alafu mnarudi mtaani.
So budget yote haipiti 430.
A 50 for 30.
Hiyo ni
Alafu yeye bado unamwambia niko maraundi kidogo nafanya shughuli. Hiyo unajua umepiga hesabu ya fare, yeye unamlipia, wewe utatembea.
Na ndio ulikuwa unaenda chuo fulani na kwa na magusho ndo ameweza mbaya sana.
Wait, wait, what's magushido?
Madem.
Oh, okay.
Nini? Mimi hata sijashika the pronunciation itself. Ma?
Magushodo.
Gushodo.
It sounds so bad. That's what you call women?
Mamdem anaita like
It sounds like somebody's knees. It's like a horrible thing to call women.
Manze, Gushodo.
No, no. If I told you right now, takupatia gushodo, wouldn't you think I'm going to hit you?
Kofi ya left. But Gushodo, where did that even come from, Anita? Hiyo Sheng za madem kuna zenye nimesikia mbaya. Kuna yenye tulikava hapa kwa show ilikuwa Kinyambis. Hiyo iko.
Iko.
Hiyo iko.
Does that mean farting?
Mangoko.
No, Kinyambis. Hapana. Hapana, Kinyambis is hiyo ni jina ya dem.
Why do we have such horrible shame?
But I believe there's a better one. There's a better one.
Okay, tuko na ingine iko na respect.
Hiyo ni gani?
Gani hiyo?
Mangoko.
Mi mtu angenikanyanga kwa club. Ulikuwa unanikanyanga kwa club na tani.
Nayo sahihi.
Alafu unajua niko na backing ya bouncer, niko na backing ya juu mi ni dem.
Ujaluo.
So najua huyu msee hakuna mali atanipeleka.
Yes.
Nakumbuka kuna time nishaenda club, msee akashika best yangu inappropriately. Alafu hiyo best yangu alikuwa zile za, "Oh my God, you won't believe what happened." Nikamwambia, "Nini? Amefanya nini?" "Oh my God, he touched me." Nikamwambia, "Tulia." Huyo msee alirudi hivi, nilimuona alikuwa na suti. Alafu akaniambia yeye ni relative ya Raila. Nikamwambia, "Enda uambie Raila nimekupiga."
Na sasa sawa, hapo you got away with that.
Yes.
Lakini huyo mtu angekupiga tu dosi yako mzuri, ungepata mtu mwenye sisi funa Alafu sasa action yako inakuwa?
Angenichapa sambamba. Wangenichapa? Oh my God, naweza enda in public, naweza enda huko social media. I'd really cause a scene. I'd cause a scene mpaka huyo msee enyewe achukuliwe hatua. Lakini najua ukweli, tukakaa tu hivi sisi watu wawili, anaweza niona wo vizuri.
Napenda vile una own, napenda vile una own, una own mpaka uko na passion ya vile unaweza pigwa. Padi, ulikuwa unataka kusema kitu.
Ah, nilikuwa nataka kusema hivi, actually ame explain zaidi, lakini nilikuwa nasema hivi. Mademu wanakuanga na nguvu moja. Trust me, hiyo ni nguvu. Willy, hiyo ni nguvu.
Ni nguvu.
Man, sio kwa no, for real, for real, for real. Ukianza kubishana naye hautaweza. Lakini mnastahili pia nyinyi muadvisiwe. Mwanaume pia ako na nguvu moja. Bicep. Ngumi. Kifua. So unaona, anytime umetoa your A card, mwanaume atoe A card, man, mwisho the person mwenye anakuwa judged ni nani? Ni sisi.
Mwanaume.
Unaona? So mimi husema tu na advice, manze, toka.
Then vile mnasema story ya handshake, ati ye watu wameshikana pamoja wafanye. Why can't people work together kama ni for the benefit of Kenyans?
Unajua sasa ndio mimi sasa ni umeniona niko Embrace. Mimi siko Kieleweke na siko Tangatanga kwa sababu Embrace inakumbatia kila mtu na pia tunaenda kila mtu.
Yes. Isipokuwa Tangatanga.
Kila mtu na iko very open.
Okay. Okay.
Na vile tuli launch, mimi hata niliitwa nikaambiwa sasa wamama tumeona kwamba watu wana fight sana. Wengine wana fight kwa sababu ya 2022, hakuna mtu anajua kama atakuwa hai 2022. Sasa hata saa zingine unajua ni fight zingine hazieleweki. Na already vile tuliingia kwenye Jubilee 2017 na tukakuwa na repeat elections, unajua kulikuwa na vituko mob.
Yeah.
Sasa president na yeye akaita ule prime minister, former prime minister Raila Odinga, na wakadecide wakuwe na handshake. And you see handshake ya Raila na president ilikuwa wao wawili, lakini kuna wale kama yeye alikuwa mkubwa wa NASA, wale watu wote wa NASA wametulia. Na sasa sisi wote pia tunafaa tutulie wale wa Jubilee, kwa sababu ni mdosi wetu pia alisema tutulie na tukumbatiane, maneno ya peace.
Wako huko ndani. But wanasa si wametulia juu walikuwa kwa baridi, sasa wameingia kwa duvet. Now
My mom used to work so much that she could forget that she has kids. Anaona tu Bridget ameenda shule nini. So unaona shule na bully, I was used to be bullied. I was thick, very thick, and I was the youngest in the class. So ukienda shule utanyang'anywa food, uchapwe, unyang'anywe do. You see, I don't have time to talk to my mom. Siwezi enda kwambia house help kitu kama hata nikiambia house help, ataniambia, "Ah, si utaambia mama yako," unaona?
yes.
So everyone used to throw me like this. So when I grew up feeling unloved. I grew up feeling, that's bring me to his question.
Yes.
It's nothing to do with a man. I never changed my skin color because of a man. I changed my skin color to feel better about myself. Because at that time, I felt like if I do this, and this is what the society wants right now, I would look better, get everything I want. I went to an interview for a certain TV station. I won't mention the name. Na nilikuwa mimi ndo nilikuwa first runners up.
Yes.
It was a billboard interview because that time I used to model.
Yes. Yeah.
Walinikata ati juu mimi ni mweusi, wakachukua dem mwingine hapo 00 kwa kichwa just because she was light skin. So after hapo nilijam. Nikasema tu juu ya kupaka mafuta, wacha nikapake mafuta nikuwe mweupe. But it has worked in my favor.
Hivyo tu.
By the way, it look fun and games like this when we are sitting here and people think, "Oh, tukikaa hivi tunadanganyana." But let me tell you, light skin, not because I'm advising anyone to do it.
Yes.
Those are my shortcomings, and I've accepted to live with them.
Yes.
But I don't regret doing it, by the way. Any day. That's why I say it boldly outside.
But mtu hii kala yake ni origi.
Niligonga ndipo. Let me just say that.
Ah, wazi.
Yeah.
Wazi. Na sasa kwa hii tag yenye wasi kuwa nayo ya inaitwaje? A socialite. You're now turning into, okay, sorry for lack of a better explanation, umekuwa a responsible mother and you want to teach your child akuwe different. Kama mimi kama msee ana raise madem, niko na hiyo kitu umesema speaks volumes to me. Niko na pressure ya toi nitamake sure aje hawaja grow na hizo ma stress za perception na hiyo kuchange color and everything. Na unaisema simple sana ati wacha nikapake mafuta. Sipendangi kutumia propaganda, but nilikutana na story fulani mahali ati hiyo kupaka mafuta ni 3 million.
Yeah, it's true. It is not a cheap affair. Because hiyo mkebe ikisha lazima ununue ingine, lazima ununue ingine, lazima. So I was telling them in general, by now naweza kuwa nimesema hata sasa labda imefika 4M.
Unajua hata kupaka Range Rover rangi sio hiyo.
Ni juu it's something, ni venye tu si unapaka gani, tukue realistic tu. You guys taking it up. Si mnapaka Nivea every month?
Yes.
So ikisha unaenda kununua, ni the same thing. Vaseline yako ama ng'ombe ikisha, si unaenda unanunua ingine. So by the time by now, so unaweza kupaka ng'ombe ya 100,000.
Oh.
Sasa ni nini?
Ati ng'ombe ya 100,000.
By so far tangu uanze kupaka ng'ombe, umepaka chupa ngapi za ng'ombe?
Ah, oh, sasa ni overtime, alafu ya mafuta ni expensive.
Over time, it's not ati I just went to a shop and dashed out 3 million. No, no, no. It's something you do over time, and by the time unaenda kucalculate, ni kama when I was going to buy a car, one of my friend who's a financial advisor aliniambia, "Bridget, ebu enda juu nilikuwa nakata story ya gari, unajua bado kaugeto kako."
Alafu okay.
So nilikuwa shanga mbona nitoe 2 million ni buy ndai tu hivyo one, oh, no, hivyo tu.
Yes.
Akaniambia, "Enda ukae home, enda uhesabu, enda upige hesabu zako za Uber za one month."
Okay.
Nikaona by the way she's making sense because yeah, at some point you have to be, when you have a baby and all, you have to do financial, ujue tu do zako penye zinaenda.
Hesabu ya do over time. Alafu sasa ndio ufike place yenye umeaccept ukasema hii color sasa inaweza fika billboard, unakuanga umepigwa coat ngapi?
Ah! Okay, kila mtu, okay, let me just kila mtu ako na stage yake penye anataka kufika.
Yes.
Unaona, unasema mimi nataka tu kwa mchocolate, nataka tu kwa Mwarabu, nataka kukua kama mzungu.
Oh, una choose. Unaweza kuwa Mwarabu ukitaka.
Literally, yeah.
Oh, alafu unaweza turn black pia ukitaka kama your sister in Christ.
Alafu tena unarudi unarudi ka shade lighter, unakuwa hivyo hivyo tu. You can control it actually. Nikitaka kurudi mweusi naweza rudi. Though I think what she did was a spray. Alispray, kuna hiyo kitu ya spray, you spray your body, inakaa 3 days.
Spray painting ya binadamu. Unajua bado hapo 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 ndio.
Inaitwa skin tan.
Ati
Inaitwa skin tan. You do it, you stay for that color for 3 days, then inatoka.
una fade.
Una fade for 3 days. If you've noticed, even in movies, whites do it when they're shooting a movie and they want to look dark. If you've watched, people who watch movies, they will agree with me.
Yes.
There's that. And then you just go back to be light skin again when you want.
Ah, okay.
Yeah.
And the program that ile technology noma na lakini ni mafuta tu, hakuna mavitu zingine extra.
Technology. Yeah, I'm telling you. Ah, no, I can't, because ningefanya hivyo singeweza kuzaa, by the way. So the safer way is just upake tu mafuta. Siku ile unaona uwezani ama umechoka, you just stop. Kwa raha zako tu, nothing serious.
Oh, that explains so many things.
Yeah.
Ukifanya vitu zingine huwezi get mtoi. So watu wache kublame Otile Brown.
What you
But actually I did ask Moi, can you be Joshua?
You did ask. And he refused.
Yeah, and he kept quiet. He refused to commit himself.
That's because he was Daniel. Now, hiyo confidence nasikia kwa surgery mnakuanga nayo ya kutoa nyama huku nyuma mnaweka place ingine
Eh, actually tunaweza toa nyama kwa huko nyuma tuweke kwa matiti.
kifua.
Eh.
Hesi mtu atakuwa na roho chafu sana.
But wewe ukiangalianga dem unaangalianga nini?
Ati?
Wewe si tumeleta tu mbele ndio uione vizuri.
Ah, hapana, ni maji. No. Hey! Ah, ah.
On a light note. But.
Na kuna mwingine akasema nilimuuma kidole.
Yes.
Anaitwa Simba Arati, si unajua?
Ah, mbona sikuwa nakumbuka hiyo?
Lakini nikuulize wewe hata saa hii. Kidole ikikuja kwa mdomo ilikuwa inaenda wapi?
So uliuma.
No, sikuiuma.
Eh.
In fact ilikuwa inakuja kunitoboa macho.
Oh, I
Then I changed the position. Ikaingia mdomo.
At least
Sasa ikiingia mdomo, unajua hiyo kesi ni ya mdomo na kidole. It was not me.
oh, si wewe. Ah.
I was not part of that.
Lakini at least unajua vile Simba Arati ana taste.
Yeah.